Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waweka silaha kando kidogo na kubeba vipimo vya mapigo ya moyo. Kulikoni?
Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba pia tunatoa elimu ya afya kuhusu magonjwa ambayo yanaambukiza na magonjwa ambayo yasiyoambukiza ili wananchi waweze kuchukua tahadhari.
Na leo katika kujifunza Kiswahili, je, wajua kitendawili ni nini? Kama la, basi ambatana nami katika mada kwa kina hii leo na vile vile kujifunza Kiswahili. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2023. Nami ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Ninakukaribisha katika mada kwa kina, ambapo leo tunaelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo huko walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka nchini Tanzania wameweka silaha kando kidogo kwa muda na kubeba dawa na vipimo vya mapigo ya moyo. Kulikoni? Lakini kwanza ni fursa ya Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Ripoti ya hali ya watoto ulimwenguni mwaka 2023 iliyotolewa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF imefichua kuwa mtazamo chanya kuhusu umuhimu wa chanjo kwa watoto ulipungua hadi asilimia 44 wakati wa janga la COVID-19 katika nchi 52 kati ya nchi 55 zilizofanyiwa utafiti. Dr. Collins Tabu ni mkuu wa kitengo cha chanjo cha UNICEF nchini Kenya, anaeleza ushahidi wa moja kwa moja namna kuvurugika kwa utoaji chanjo kunavyoathiri sasa watoto nchini humo kama ilivyo katika mataifa mengine.
Kwa sasa hivi idadi ya watoto ambao wanaugua ugonjwa wa measles ama kwa jina lingine ukambi imeongezeka maradufu by 100% mwaka wa 2022 kulinganisha na mwaka ambao ulipita. Hii pia inaashiria kwamba kuna watoto ambao wako at risk kuugua magonjwa mengine mengi ambayo wanaweza kuwa wamekosa chanjo dhidi yake.
Shirika la Umoja Mataifa la afya ya uzazi na idadi ya watu duniani UNFPA nchini Sudan lina wasiwasi mkubwa kuhusu ghasia kubwa zinazoendelea nchini humo ambazo zimesababisha kukwama kwa huduma za afya na kuwaweka watu hatarini, hususan wanawake wajawazito wanaofikia 219,000. Laila Beka, mkurugenzi wa UNFPA wa ukanda wote wa Uarabuni, akihojiwa na idhaa ya Kiarabu ya Umoja wa Mataifa, ameeleza kuwa hali ni tete na UNFPA inafanya kila namna kuokoa maisha, hata imefikia kulazimika kufanya huduma ya matibabu kwa maelekezo ya kitabibu kwa njia ya simu pale inapowezekana.
Although she was rushed to the hospital, UNFPA is providing services even over the telephone in terms of guidance and telemedicine, wherever it's possible.
Na kuelekea kesho tarehe 21 Aprili ambayo ni siku ya kimataifa ya ubunifu na uvumbuzi, ili kukuza ufahamu wa jukumu la ubunifu na uvumbuzi katika nyanja zote za maendeleo ya binadamu kwa kutafuta majawabu ya changamoto za kijamii, mvumbuzi kijana raia wa Tanzania Gibson Kawago anayerejeleza betri chakavu za kompyuta kwa ajili ya matumizi mengine ameshukuru Umoja wa Mataifa kuwa na siku kama hii na akaeleza mipango yake ya kupambana na uchafuzi wa hali ya hewa duniani.
Tumejikita kuweza kuangalia ni jinsi gani tutawaletea solution sahihi kwa ajili ya pikipiki za umeme, lakini pia kuna majiko ambayo sasa hivi wengi wanatumia mkaa. Tunataka kuwaletea majiko yanayotumia power pack, wanachaji na kuweza kupika ili kuhakikisha kwamba hatuchafui mazingira. Tuungane pamoja kwa ajili ya kupambana na hili janga. Asante sana.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili, na leo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo anatueleza maana ya kitendawili. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele na mada kwa kina. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huko mjini Beni jimboni Kivu Kaskazini, ambapo huko changamoto za usalama zimekuwa mwiba kwa wakazi, hususan kwenye kupata huduma za afya.
Walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wanaohudumu katika kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO, kikosi cha 10 Tanzbat 10, wameona ni vema kutumia jukumu lao la ulinzi wa raia kwa kutoa pia huduma za afya na kugawa dawa katika hospitali ya Mavivi. Meja Paul Ntige Benedict, mganga mkuu wa kikosi hicho, kwa niaba ya kamanda wa kikosi Luteni Kanali John Peter Kalabaka, ndiye anaanza kueleza mantiki ya jukumu hili katika mada hii kwa kina inayosimuliwa kwako na afisa habari wa Tanzbat 10 Luteni Abubakar Muna.
Nimeamua kuja kutoa huduma ya afya katika maeneo haya kwa sababu ni majirani yetu, tuna uhusiano nao vizuri na ni moja ya kijiji ambacho kipo ndani ya eneo la uwajibikaji wetu. Kwa hiyo sisi kama walinda amani tuna jukumu la kuhakikisha kwamba pia tunatoa elimu ya afya kuhusu magonjwa ambayo yanaambukiza na magonjwa ambayo yasiyoambukiza ili wananchi waweze kuchukua tahadhari na kufika hospitali mapema zaidi kwa ajili ya kupata matibabu. Na sio kwamba ni hapa tu, hata vijiji vingine ambavyo viko ndani ya eneo letu la uwajibikaji tutaenda kuweza kutoa elimu hii ili wananchi waweze kujua magonjwa, kutambua zile dalili, ili pindi wanapoziona zile dalili waweze kuwahi mapema hospitali kwa ajili ya kupata matibabu sahihi.
Bi Kivungo Eugene Nyamuhavaki kwa niaba ya mganga mkuu Dr. Javiere Kayambura wa hospitali ya Mavivi amepokea msaada wa madawa na kutoa shukurani zake za dhati kwa walinda amani kutoka Tanzania na amesema.
Tumepokea vizuri kwani tulikuwa tukiwa na shida nyingi na wamama hapa kwenye kituo chetu walikuwa na shida nyingi ya kipsikolojia na wamepata mafundisho mbalimbali kupitia wanapsikolojia wa Kitanzania au ama majeshi wa MONUSCO kupitia Tanzania hapa. Wameweza kufurahi kwani wamepata kabisa mafundisho mbalimbali. Kunakuwa pia mafundisho mbalimbali ambayo wamepokea kupitia hayo vipimo mbalimbali kwa magonjwa hayo ambayo inaitwa sukari na presha, na wamejua nia nani namna kwamba wamekuja wamewasaidia na hiyo vipimo mbalimbali, na tunafurahi kwamba wagonjwa wetu wamepata hiyo vipimo kupitia hawa majeshi wa Kitanzania ambao wanatumika chini ya MONUSCO. Hizi dawa tutawapatia hao wagonjwa kila siku, kwani tukiangalia vipimo mbalimbali hiyo tutaweza kuwapatia yale ambayo madaktari wa Tanzania waliona kama magonjwa, tunawapatia dawa ambayo tumewapokea pia kutoka mikononi mwao, na tutawapatia dawa kupitia vipimo zao ambayo imetokea.
Kathembo Mahambo Mbozi kwa niaba ya JP Bakola ambaye ni chifu wa Beni Mavivi jimbo la Kivu Kaskazini amefurahi sana uwepo wa walinda amani kutoka Tanzania waliofika hospitalini hapo kwa lengo la kutoa huduma ya afya.
Makubaliano yetu na wa kikosi cha Tanzania ya MONUSCO, sisi tuko vema kabisa, ni vema zaidi, hakuna hata shida moja, tuko vema nao, ndio tuko nao vema sana, na tunaendelea vile kufurahia ile vitendo ambavyo wanatutendea hata kwanza mwaka jana na wengine ile kundi ya tisa nayo wametujengea hata jengo lililokuwa nyuma hapa ambayo tunatumikisha kwa hii wakati. Alafu ile inatuonesha kwamba sisi nao hakuna hata shida moja, na kwa watu wote ambao watakao tufata wajue ya kwamba Watanzania ni ndugu zetu na wanatupenda kwa matendo mbalimbali ambao wako wanafanya. Hata saa hii wako wanatibu watu, wanawafanyiza ma test ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kitendo tunafurahia sana, tunasema kumbe wasichoke. Hata wametuletea pia kiasi ya kutosha ya dawa, sema kumbe isikuwe ya mwisho, waendelee.
Happy Sifa ni mmoja wa akina mama na amenufaika na upimaji wa afya na kusema.
Naishi hapa Mavivi tu, lakini nafurahi sana kuona wajumbe walikuja hapa kunako hospitali ya Mavivi, walikuja kutupa shauri na kutupima vipimo ya aina yote ya sukari na kuhusu tansio, wametupima, tunafurahi. Sasa tuna sisi pia wamama tunawaeleza shida yetu, hivi wamepokea, tunangoya tu siku ingine Watafika ili kutueleza nini watatufanyizia. Tunashukuru sana na isikuwe mara ya mwisho. Leo tu tuliona ni surprise tu, ila tunachunga siku ingine, siku watapata muda wa kuja kutuona tuongee, kwa maana tuna tatizo sana sisi wamama, tuna tatizo sana, tunasumbuliwa sana, lakini tunawaomba tu wasichoke, wazidi tu kututembelea, kwa maana wakati tunawaona na sisi tunafurahi sana.
Kapteni Given Kiula, afisa na mtaalamu wa masuala ya saikolojia wa Tanzbat 10, amewashauri wakazi wa Beni Mavivi, jimbo la Kivu Kaskazini, kwa kusema.
Kama mtaalamu wa saikolojia, kazi kubwa tulionayo sisi ni kudili na afya ya akili, na afya ya akili huwa inaathirika na mambo mbalimbali. Kwa wakazi wa hapa Beni Mavivi, kwa sababu wao wameathirika sana na mambo walioyapitia ya kivita, nimejaribu kuwashauri kwamba wajitahidi kadri ya uwezo wao ili kupambana na hali ya post trauma, yaani wasikumbuke, wajitahidi kusahau kadri ya uwezo wao, wajitahidi kusahau yale walioyapitia na yaliyotokea, ili kusudi afya zao za akili ziweze kutangamaa na kuanza maisha upya kwenye hiki kipindi cha kuendelea mbele na maisha ya kila siku.
Kapteni Elinaike Mkonyi ni afisa mshauri jinsia Female Engagement, ameongelea masuala ya ushirikiano na mshikamano na kuendeleza vyema mahusiano mazuri ambayo yameendelea kuwepo toka kwa watangulizi wetu na kusema.
Uhusiano wetu na wakazi wa hapa Beni umekuwa ni mzuri. Tumekuwa tukiwasiliana na machifu wa vijiji mbalimbali, lakini pia tumekuwa karibu zaidi na vikundi mbalimbali vya kina mama ili kuweza kutatua changamoto zao na kuweza kusaidiana nao na kushirikiana nao katika masuala ya kijamii kama vile misiba na mambo mengine kama hayo.
Nikiripoti kutoka Mavivi ni mimi Luteni Abubakari Muna, afisa habari Tanzbat 10.
Shukran sana Luteni Abubakari Muna kwa mada hii kwa kina, na heko Tanzbat 10 kwa jukumu hili la kutoa elimu pamoja na huduma ya afya kwa wananchi mnaowalinda. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunaye mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, akiwa Kampala, Uganda, atufafanulia maana ya kitendawili.
Kitendawili ni usemi wenye fumbo unaotolewa katika muundo wa swali kwa lengo la kutolewa jawabu. Fumbo hili huwa ni jawabu mahususi kwa kuwa vitendawili ni fasihi ya kupokezana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Hivyo kitendawili kuwa na jawabu linalokubalika na jamii husika ni kitu ambacho kilikuwa tayari kishazungumziwa tangu kizazi kimoja hadi kingine. Kila tamaduni ina vitendawili vyake. Kwa mfano, yule mtambaji ana mwanzo anasema kitendawili, alafu yule mwingine analeta jawabu tega. Jani langu lina habari za dunia nzima. Ni gazeti. Kitendawili kingine naweza kusema kwamba mtungi wetu hauingii kata. Hapa jawabu lake ni chupa. Tunaweza kusema pia mzee Kibogoyo amekaa chini akiwalamba watoto, ni kinoo. Alafu tunaweza kusema kwamba nibofye niongee na Ulaya saa hii. Sasa unajua vitendawili kama hivyo saizi ni vitendawili vya kisasa. Manake ni kitu gani ambacho unaweza kubofya na uongee na mtu wa Ulaya sasa hivi? Si ni simu ama barua pepe. Unapotuma ujumbe katika barua pepe unaweza kuongea na kila mtu yoyote ambao unataka kumfikia. Asante.
Shukran sana Bi Aida Mutenyo kwa elimu hiyo. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la jarida hii leo. Tukutane tena Jumanne wiki ijayo. Lakini kumbuka tu waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org kwa taarifa mbalimbali, makala na vitu vingine vingi. Tafadhali pia subscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki mpaka kukuletea jarida hili, mimi ni Lea Mushi na kutakia sherehe njema za sikukuu ya Eid, na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.